HAS_BILLION kilio kizito cha GigyMoney na BASATA finally kimeweza kupata majibu. Yaani wale ambao walikuwa wanatamani kufahamu vipi BASATA na GigyMoney wanaendelea vipi, bado GigyMoney yupo kifungoni kwa sababu tayari alikuwa ameshawahi kupewa kifungo cha miezi 6 kulingana na namna ambavyo yeye aliweza kukiuka baadhi ya maadili na akajikuta kwamba ameingia kwenye mikono ya sheria. We know that kwamba sheria huwaga haimwachi mtu huru, yani huwa haimwachi mtu hivi hivi iwapo kama ameitendea ama ameivunja, ni lazima iweze kuangaliwa, misingi ifuatwe, then kila ambacho kimeandikwa kama adhabu pia kiweze kutekelezwa. Na miongoni mwa adhabu ambazo GigyMoney aliweza kuzipokea mara baada ya kwenda kinyume na maudhui ya Kitanzania kwa ujumla ilikuwa ni kifungo cha miezi 6 bila kujihusisha na shughuli zozote zile za kisanaa. Of course ni moja kati ya vitu ambavyo GigyMoney aliweza kuvilalamikia na ni moja kati ya vitu ambavyo kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kukutana navyo basi watakuwa walipata hiyo nafasi ya kuweza kuelewa kilichokuwa kinaendelea. Kwa kutumia akaunti mama zaidi ya mtandao wa kijamii wa Instagram, GigyMoney amekuwa ni sehemu ya watu ambao pia wamekuwa wakionyesha ni kwa namna gani ambavyo sheria hiyo inawaumiza. Moja kati ya warembo ambao pia wamekuwa wakionyesha ni kwa namna gani ambavyo wanahitaji kurudi kwenye ulimwengu wa mziki ili waweze pia kutengeneza mambo mengine pia yaweze kwenda vile ambavyo wao pia wanatamani yaweze kwenda. Sasa siku ya jana ilikuwa ni moja kati ya siku ambazo kulikuwa kuna mahojiano yaliyoweza kufanyika kwa njia ya simu, na yalikuwa ni mahojiano yaliyofanyika katika pande zote mbili. Kwanza ilikuwa ni simu kutoka kwa kaimu makamu mtendaji wa baraza la BASATA. Kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji sana wa hizi tasnia, basi ni rahisi sana kuweza kumfahamu. Kwa majina anafahamika kama Matiko Mniko, ambaye ni moja kati ya viongozi wa baraza la sanaa la BASATA, I mean BASATA kwa Tanzania, ambaye amekuwa akifanya vizuri na ni sehemu mojawapo ya watendaji wakubwa sana pale, katibu mtendaji wa baraza lile. Aliweza kueleza wazi na kusema kuwa kwa sasa hivi swala la GigyMoney tayari limepata ufumbuzi. GigyMoney hayupo tena kifungoni kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma, na yupo huru na ana uwezo wa kuendelea kufanya kazi zake za kimziki kama ambavyo ilikuwa kipindi cha nyuma. Lakini pia aliweza kutoa sababu za msingi kabisa na akaeleza kwamba msanii huyo aliweza kuipata adhabu kwa kutojihusisha, yani adhabu ya kutojihusisha na masuala yoyote ya kimziki kwa muda wa kipindi cha miezi 6 kuanzia ilikuwa ni mnamo tarehe 5 ya mwezi wa kwanza 2021, pamoja na kulipa pia faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kutumbuiza katika tamasha la Wasafi ambalo ilikuwa inafahamika kama Tumewasha. So ilikuwa ni moja kati ya matamasha ambayo yaliweza kutolewa ama moja kati ya matamasha ambayo yaliweza kufanyika kipindi cha mwezi wa kwanza. Najua wanahazibini walio wengi pia walipata fursa ya kuweza kukutana nayo na waliweza pia kuona kile ambacho kilikuwa kimefanyika. So Tumewasha Tour ndo moja kati ya sehemu ambazo GigyMoney aliweza kwenda kinyume na namna ambavyo maadili inabidi aweze kufanyika, na ni kwa sababu walikuwa wamevaa gauni lililokuwa linaweka kidogo sehemu ya maungo yake maalum wazi, na ilikuwa ni moja kati ya sehemu ambayo iliweza kuleta utata mkubwa sana. Lakini pia baadaye adhabu hiyo iliweza kutolewa kwa mjibu wa kanuni ya baraza, na ni moja kati ya kanuni ambazo ziliweza kuwekwa pale tokea mwaka 2018, na GigyMoney alikuwa hana budi kuweza kutumikia hiyo adhabu ambayo ilikuwa imetolewa. Watu wengi waliweza kulalamika, of course akiwemo Miss B, na akasema sasa hivi GigyMoney unajua hana kipato kingine ambacho anakitegemea zaidi ya hiki. Je, ni nini ambacho kitakuwa kinaendelea? Labda pia nimsikilize hapa aniambie, unahisi GigyMoney sasa hivi kwa sababu anarudi kwenye game atakuwa tayari amechange?
Issue sio kuchange. Mi nadhani pia Bili ni swala la kufuatilia role model wako anafanya kitu gani. Je, kinaendana na taifa unaloishi? Ujue unaweza ukawa unaona like yes, alimfuata Beyonce, finally ikaishia hivyo. Hakuwa na nia mbaya. Mi nadhani tu alitaka kuonesha labda like utofauti, unaona eh? Ila ndo ikaleta tafsiri ya kwamba hapana, bado sana Tanzania hatuna utamaduni huo, unajua ikawa hivyo. Kwa hiyo I hope atakuwa amejifunza vitu, na hata akina nili basi atajaribu kukava baadhi ya vitu.
HAS_BILLION ni moja kati ya maoni ambayo Miss Billion ameweza kunipa kwa upande wa Gigy Money, na ni moja kati ya watu pia ambao waliweza kulalamika kwamba Gigy Money ni sehemu ya watu ambao pia wataenda kuumia kwa kutojihusisha na masuala ya mziki. Mziki umekuwa ukimlipa kuanzia aina ya nyimbo ambazo anazitoa, anapata show pia, lakini pia anapata ubalozi wa baadhi pia bidhaa, na kwa kuwa tayari alikuwa ameshatoka nje ya misingi ya kimziki, yani alikuwa amejiweka pembeni kidogo kwa miezi 6. Vipi kuhusiana na balozi ambazo alikuwa amepewa kwa ajili ya kuendelea kuzitangazia? Ikawa ni moja kati ya maswali mazito ambayo alikuwa watu wanajiuliza kuhusiana na yeye.
Kiukweli ninachoamini kama walipenda nanili, kama walipenda yani utendaji kazi wake katika kutangaza vitu na namna alivyo, yani ile influence, ule mvuto kwa jamii, basi bado angeendelea kufanya hivyo. Nadhani pia anaendelea kufanya hivyo, lakini pia anaweza akawa alistop labda shows, kutoa nyimbo na vitu gani. Ukumbuke ana bosi mwingine pia, Myra yuko pale, ana ubalozi wa kutosha, hawalali njaa mjini, wanaishi kitajiri.
Mwanazbidio, ni kazi yangu mimi ni kuendelea kukuweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea. Of course, moja kati ya update ambayo nilikuwa nimeipokea ni Gigy Money kuwa sehemu mojawapo ya watu ambao walikuwa wamepata fursa mojawapo ya kuweza kunyanyuliwa na mziki, lakini kwa bahati mbaya kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea akajikuta kwamba ametoka nje ya misingi akawa amefungiwa. Mara baada ya Gigy Money kuweza kutangaziwa ujio mwingine tena na kuwekewa pia uhuru ambao alikuwa anauhitaji na BASATA, hali iko namna hiyo. Je, Gigy Money atakuwa miongoni mwa warembo ambao watafuata ile misingi ambayo tayari imeshawekwa? Lakini je, Gigy Money atakuja akiwa amebadilika na sio Gigy Money tunayemfahamu sisi? Ni moja kati ya masuala ambayo tutabaki tunajiuliza zaidi. Na mimi kazi yangu kwa sababu ni kuwa na kuweka Mwana HAS_BILLION karibia na kila update ambayo itakuwa inaendelea kujitokeza, nitazidi kukuweka pia karibia na hii update juu ya kila ambacho kitakuwa ni mwenendo wa Gigy Money. And you know that ya kwamba Gigy Money anapokuwa sehemu ya show lazima mashabiki wajae. So kama sehemu mojawapo ya watu ambao tumekuwa tukisogeza habari mbalimbali, basi habari za Gigy Money pia zitakuwa ni sehemu mojawapo ya habari ambazo tutakuwa tunaziweka karibia na Mwana HAS_BILLION. Kwa upande wa Instagram, Gigy Money ameendelea kuposti kama kawaida, na sikwambie mtu bwana, masaa machache yaliyopita pia aituandikia awote.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.